Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Bado ni mwendelezo wa ripoti kuhusiana na athari za mvua ambazo zilinyesha kuanzia alfajiri ya tarehe 20 mpaka tarehe 21, na siku ya leo tunaripoti kutokea maeneo ya Jangwani ambacho kikosi cha zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kuopoa mwili ambao ulikuwa umesombwa na maji na hivyo kuja kufika katika eneo hili la hapa Jangwani. Hapa tunaongea na inspekta wa kikosi cha zimamoto na uokoaji akiwa anatuelezea kuhusiana na mazingira ya uokoaji na mtu aliyemwokoa basi ni wa jinsia gani na taarifa nyingine.
Mnamo saa 3:47 tulipata tukio la maokozi Jangwani. Kwa hiyo mimi na crew yangu tulifanikiwa kufika eneo la tukio na tumefanikiwa kumtoa. Mbali na hii miili na huu mwili kuna ambayo imeokolewa, lakini mimi idadi kwa sasa sina kwamba ni wangapi, idadi bado sina kwa sasa.
Na labda mmetambua chochote kuhusiana na mwili ambao mmeokoa siku ya leo, labda kama ni mwanamke, mwanaume au
Huyu tuliyemwokoa ni mwanaume, ila mpaka sasa bado hatujajua chanzo kwa nini tumemkuta kwenye maji. Kwa hiyo uchunguzi utakapofanyika ndo tutajua chanzo ni nini.
Na ilikuwa ni kwenye maji, sio kwenye tope kama ambavyo wanasema.
Ni maji pamoja na tope. Yeye alikuwa kwenye maji ambao yamezungukwa na tope.
Na labda nyie taarifa mlizipataje?
Taarifa tumezipata kutoka kwa watu ambao majirani wa hapa walifika ofisini pale, sisi tulikuwa kwenye tukio. Kwa hiyo wakatupigia simu, tukatoka kule tukafika hapa kwenye kuokoa.